Prépares devant de nous, Seigneur. Merci pour ton amour infini. Merci pour ce culte de ce matin encore. Voilà pourquoi tu nous dis dans Psaume 95, venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons devant de lui avec des louanges. Faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu.
Oh Seigneur, merci.
Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux.
Alléluia.
Il tient dans sa main les profondeurs de la terre. Et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous et humilions-nous. Fléchissons les genoux devant l'Éternel, notre Créateur, car il est notre Dieu. Et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Ce matin, n'endurcis pas ton cœur devant ce Dieu, le Créateur du ciel et la terre. Alléluia. Oh, le psalmiste nous demande de venir au-devant de lui avec des chants d'allégresse. Chantons devant ce Dieu. Manifestons notre joie devant ce Dieu ce matin. Parce qu'il est notre Dieu. Parce qu'il mérite notre louange. Il mérite notre adoration, ce Dieu qui est comme toi, Seigneur. Twakuinua asubuhi ya leo, kwa maana wastahili sifa, heshima, utukufu na mamlaka. Hatujui mwingine tunaweza tukamuita isipokuwa wewe Bwana. Hatujui nani tunaweza tukamuinua isipokuwa wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Kwa mkono wako ukafanya mbingu na nchi, Bwana. Wastahili wewe heshima na utukufu milele yote wastahili. Voilà pourquoi nous venons devant de toi ce matin, pour ce merveilleux culte que tu prépares devant de nous. Oh, pour ces instants d'amour, ces instants d'adoration que tu prépares devant de nous, Seigneur. C'est toi, notre Dieu. Nous sommes le peuple de ton pâturage. Ce matin, nous sommes le peuple de ton pâturage, Seigneur.
Emae, fongolelanga lola.
Oh Jésus.
Oh, emae, sopelelanga kembo.
Alléluia.
Alléluia.
Oh, emae,
Oh Seigneur, tu mérites.
Seigneur, merci.
fongolelanga lola.
Prépare nos cœurs pour recevoir la parole.
Oh, emae, sopelelanga kembo.
Prépare les sols afin que la semence puisse entrer et germer.
Oh, emae, fongolelanga lola.
Préparons nos cœurs pour notre Dieu.
Ouvre les écluses du ciel ce
Le sol qui
Oh, emae,
matin, Seigneur.
va recevoir la semence
Que les anges
sopelelanga kembo.
ce matin.
descendent devant de nous.
Prépare tous ces cœurs qui vont
Oh, nous nous joignons aux anges ce matin pour
Emae, fongolelanga lola.
afin que ce soit un sol qui va recevoir ta parole ce matin.
élever ton Saint-nom.
Oh, emae, sopelelanga kembo.
Alléluia.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Alléluia. Oh Seigneur,
Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
béni soit ton Saint-nom, le Tout-Puissant.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Oh Seigneur.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na ba. Emae.
Emae, fungolelanga lola. Oh, emae, sopelelanga kembo.
Oh, emae.
Emae, Sopelelanga kembo.
Oh, nayoki posa komata.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e. Oh, ya koyemba na banje.
Oh, nayoki posa komata.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Yesu
Oh, ya koyemba na banje.
Oh Seigneur,
emae, fongolelanga lola.
nous avons la soif ce matin, Seigneur, de chanter avec les anges.
Oh, emae, sopelelanga kembo. Oh, emae, fongolelanga lola.
Nous joignons à eux ce matin, Seigneur, pour adorer ton Saint-Nom, pour élever ton nom, Seigneur, ton nom si puissant, ton nom si glorieux.
Oh, emae, sopelelanga kembo. Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Oh Seigneur.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Alléluia, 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 Bwana.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Wastahili sifa, wastahili sifa zetu Bwana.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na ba.
Nani kama wewe Kristo? Oh Seigneur.
Emae.
Emae, fongolelanga lola. Oh, emae, sopelelanga kembo.
Oh, emae.
Emae, fongolelanga lola. Oh, emae, sopelelanga kembo.
Oh, emae.
Emae, fongolelanga lola.
Yesu.
Oh, emae, sopelelanga kembo.
Oh Seigneur. Jésus, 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 Jésus.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Ouvre-nous le ciel ce matin, Seigneur. Ouvre le ciel ce matin.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Ce matin, ouvre le ciel, Seigneur. Alléluia, alléluia, alléluia.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Quelle soif que nous avons ce matin pour monter et louer avec les anges, adorer ton Saint-Nom avec les anges.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Nous nous joignons à eux pour élever ton Saint-Nom. Nous nous joignons à eux pour louer ton nom, Seigneur.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Alléluia, alléluia, alléluia.
Tu vas recevoir la ce matin.
Oh, ya koyemba na banje.
Nous à toi ce matin, notre Père.
Oh Jésus, Alléluia.
Oh Seigneur.
Qui est comparable à toi, mon Dieu?
Nzambe na bomoi.
Alléluia.
Nzambe na biso.
Comparable à toi, Père.
Oh Seigneur.
Toi, Seigneur. Alléluia, Yesu.
Le roi de tous les rois. Le grand Dieu, le compatissant.
Alléluia. Tu es le roi des rois.
C'est toi, Seigneur.
Alléluia.
Twakuabudu Bwana.
Nani aliye kama wewe, Yesu?
Twakuabudu Yesu.
Nani aliye kama wewe, Baba?
Twakuabudu Kristo.
Nani aliye kama wewe, kimbilio letu, Yesu?
Twakuabudu Masia. Twakupa sifa Bwana wa mifalme.
Hakuna aliye kama na wewe, Yesu.
Oh Mungu mwema.
Hakuna aliye kama na wewe, mfalme wetu Yesu Kristo.
Oh Seigneur. Oh Seigneur.
Haleluya, uinuliwe Baba.
Wastahili sifa zetu Bwana.
Asante au nom de Yesu.
Utukufu na wewe, mamlaka na heshima.
Hakuna aliye kama na wewe. Mfalme wetu ni wewe, mwanzo na mwisho. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Oh Seigneur.
Nani aliye kama wewe, Baba? Nani aliye kama wewe?
Oh Seigneur.
Mwanzo wetu ni wewe, tena mwisho wetu.
Nous bénissons ton nom ce matin, Seigneur.
Haleluya. Haleluya.
Oh Seigneur. Nous élevons ton nom ce matin, Jésus. Twaliabudu sana jina lako. Jina kubwa, jina la heshima. Jina liapitalo majina yote. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina liapitalo kila jina ulimwenguni na mbinguni, jina lako ni kubwa sana. Neno lako nasema kwamba umepewa mamlaka juu ya nchi na mbingu. Haleluya. Kwa jina lako tumepata wokovu. Oh, quel beau nom, le nom de Jésus. Le nom le plus glorieux.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Alléluia. Oh Seigneur.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Alléluia, Christo.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e.
Seigneur, c'est toi.
Oh, ya koyemba, ya koyemba na ba. Nayoki posa komata.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e. Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Nayoki posa komata, Yesu e.
Nayoki posa komata, ya komata na lola e. Oh, ya koyemba, ya koyemba na banje.
Oh, Emmanuel, bolingo ya motema.
Mitema
Nzambe arikobere.
Toelelo na nzembo Yahweh, tosopi mitema
Oh Seigneur, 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 Seigneur.
Toelelo na
Notre Jésus, nous venons devant toi avec ce chant merveilleux pour élever ton Saint-Nom, pour louer ton Saint-Nom, Seigneur.
Nzambe ya motema Yesu.
Celui qui règne dans nos cœurs, c'est toi, Seigneur. Celui qui inonde nos cœurs, c'est toi, Seigneur.
Emmanuel bolingo.
Alléluia. Oh Seigneur, tu es roi, tu es roi, tu es roi, tu es roi.
Emmanuel
C'est toi le bon berger, il n'y en a point de bon berger que toi, Seigneur. Le bon berger qui s'occupe de chacun de
Emmanuel
Oh,
Nous reconnaissons chacun
tu es roi, c'est pourquoi je t'adore, mon Dieu. Oh oui, tu es roi, Seigneur.
Emmanuel
Il n'est comparable à toi, tu es mon Dieu Jésus.
Emmanuel
Ewa, Nzambe a étoilé.
Emmanuel
Ewa, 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 ewa,
Oh Jésus de Nazareth, tu es le roi, tu es le roi des rois.
ewa, ewa, ewa,
Tu es le roi des rois, Seigneur.
Tu es le roi des rois, alléluia, Seigneur.
Alléluia. Oh, le roi des rois, c'est toi.
Merci parce que tu es Emmanuel. Nul n'est comparable à toi, Seigneur.
Oh, notre chant de ce matin, c'est toi.
Alléluia.
Emmanuel, le roi des rois.
Alléluia, Jésus.
Emmanuel, le Tout-Puissant. Emmanuel, le roi des rois.
Alléluia.
C'est avec toi ce matin que nous sommes remplis de joie.
Alléluia, Jésus.
Alléluia. Nous sommes remplis de joie ce matin parce que tu es notre roi.
Alléluia.
Wastahili Bwana. Sifa zetu ni kwako.
Oh, alléluia.
Amen, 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 hallelujah, amen. Kumama na yoko.
Oh, alléluia.
Amen, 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 hallelujah, amen. Kumama na yoko.
Tobeti milolo, tobeti maboko.
Amen, amen, hallelujah, amen. Kumama na yoko.
Alléluia.
Amen, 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 hallelujah, amen. Kumama na yoko.
Oh, règne Jésus. Règne ce matin, Seigneur. Oh Jésus, règne, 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 règne dans nos cœurs.
Amen, hallelujah, amen. Kumama na yoko.
Oh, règne dans nos activités. Règne dans ce culte de ce matin, Seigneur. Oh, nous louons ton Saint-Nom. Nous adorons ton Saint-Nom comme tu nous as dit ce matin de venir au devant de toi avec le chant d'allégresse. Oh, notre joie est immense au devant de toi, Seigneur.
Alléluia.
Oh, lorsque nous sommes en présence de ce grand Dieu, notre joie est immense ce matin.
Alléluia, Yesu.
Alléluia, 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 alléluia. Wastahili wewe Bwana. Twakupa sifa.
Alléluia.
Amen, amen, hallelujah, amen. Kumama na yokolo. Amen, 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 hallelujah, amen. Kumama na yokolo.
Oh,
Amen, amen,
Pandisha utukufu hadi utukufu.
De gloire à gloire, de gloire à gloire, tu m'amènes, tu m'amènes dans le profond de ta sainteté, tu
Watupandisha utukufu hadi utukufu Bwana. Dans le profondeur de ta sainteté. Oh Seigneur.
Oh, cher Saint-Esprit, amène-nous dans les profondeurs de Dieu ce matin.
m'amènes, tu m'amènes de gloire à gloire.
De gloire en gloire, de gloire en gloire, tu m'amènes, tu m'amènes dans les profondeurs de ta sainteté, tu m'amènes, tu m'amènes.
Notre manne cachée ce matin.
De gloire en gloire, de gloire en gloire, tu m'amènes, tu m'amènes.
Toi, notre manne cachée, Père. Toi, le seul bon berger, il n'y en a point d'autre.
Dans les profondeurs de ta sainteté, tu m'amènes, tu m'amènes.
Le seul bon ce matin, Seigneur.
De gloire en gloire, de gloire en gloire, tu m'amènes, tu m'amènes. Dans les profondeurs de ta sainteté, tu m'amènes, tu m'amènes. De gloire en gloire, de gloire en gloire, tu m'amènes, tu m'amènes.
Alléluia.
Dans les profondeurs de ta sainteté, tu m'amènes, tu m'amènes.
Alléluia. Seigneur, merci.
Oh, tu nous amènes dans le profondeur
Nous nos cœurs ce matin parce que tu en es digne, Seigneur.
Alléluia.
Notre manne cachée, Seigneur.
Alléluia, alléluia.
Le seul bon berger, c'est toi, Seigneur.
Kristo wastahili wewe.
Le bon berger, c'est celui qui accepte de sacrifier sa vie pour ses brebis éternelles.
Wastahili wewe heshima na utukufu.
Les autres étaient des mercenaires, mais c'est toi le bon berger éternel.
Alléluia.
Il n'y en a point d'autre, Jésus. Il n'y en aura jamais d'autre.
Je t'aime, tu le sais, Seigneur. Tu le sais que je t'aime, Seigneur.
Alléluia. C'est toi la porte de la bergerie, Seigneur.
Alléluia, alléluia.
C'est toi la porte de la bergerie, notre Père. Tu es digne d'être célébré à ce moment parce que tu es Dieu.
Wastahili Bwana.
Qui est comparable à toi, Jésus.
Nous te célébrons parce que tu as dit de
Yes.
Nous t'avons toujours appelé notre manne cachée.
Seigneur des Seigneurs.
Nous t'avons toujours appelé notre bon berger.
Wastahili sifa Bwana.
Sois notre bon berger à l'éternité, Père.
Oh, alaka rakasere. Oh, kotokoro sekere.
Naza lisusu
Oh, Seigneur, merci.
Alléluia. Oh Seigneur.
Merci, Seigneur. Merci, Seigneur.
Naza mwana
Alléluia.
Merci, Seigneur.
Amen.
Prépare nos cœurs afin que nos cœurs soient un bon sol, Père, qui va recevoir sa semence.
Alléluia.
Oh Seigneur.
Prépare les cœurs de tous ceux-là qui vont entendre ta parole.
Je ne suis plus esclave Bwana.
Que ce cœur soit un bon sol éternel, un sol fertile qui recevra ta semence afin que cette semence puisse germer, Seigneur. Que ça ne soit pas, Seigneur, un sol caillouteux, Père. Alléluia. Que ça ne soit pas un sol qui est rempli d'épines, mais que ça soit un sol fertile, éternel, qui va recevoir ta semence ce matin. Nous avons besoin que tu prépares nos cœurs ce matin, afin que ta parole puisse germer. Alléluia. Que nos cœurs soient un sol fertile ce matin, Père.
Jésus. Voilà pourquoi je ne suis plus esclave.
Je ne suis plus esclave de la peur.
Oh Seigneur.
Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur.
Oh, la peur nous envahit.
Je suis enfant de Dieu.
Oh, la peur nous intimide. Nous ne sommes plus esclaves de la peur parce que Jésus-Christ est venu nous libérer de la peur.
Je ne suis esclave de la peur.
Il est venu nous libérer de la peur, Seigneur.
Je suis enfant de Dieu.
Alléluia. Oh, merci Jésus d'être venu libérer le monde de cette peur qui envahissait leur cœur. Oh, la peur nous saisissait, mais lorsque tu es venu, tu nous as libérés de cette peur.
Tu m'as ébloui
Alléluia. Oh Seigneur.
par tes mélodies.
Alléluia.
Tu m'entoures d'un chant d'amour,
Seigneur, merci.
chant de délivrance
Oh Seigneur.
devant mes ennemis.
Alléluia.
Toutes mes craintes s'enfuient.
Je ne suis plus esclave.
Tu m'as ébloui
Oh Seigneur.
par tes mélodies. Tu m'entoures d'un chant d'amour, chant de délivrance
Alléluia.
devant mes ennemis.
Oh Seigneur.
Toutes mes craintes s'enfuient. Je ne suis plus esclave.
Alléluia. Je ne le suis plus, moi.
Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus.
Je ne suis plus esclave de la peur.
Oh, je suis enfant de Dieu.
Je suis enfant de Dieu.
Enfant, enfant de Dieu, moi, je ne suis plus.
Je ne suis plus esclave de la peur.
Oh, je suis enfant de Dieu.
Je suis enfant de Dieu.
Enfant de Dieu.
Oh Seigneur.
I'm local a slave to fear.
Oh Seigneur.
I am a child of God.
Alléluia, alléluia, alléluia.
I'm local a slave to fear.
Oh, je ne suis plus enfant de Satan, je ne suis plus enfant de ce monde, mais je suis l'enfant de Dieu.
I am a child of God.
Je ne suis plus esclave de ce monde.
Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Siko mimi. Siko mtumwa wa dunia.
Alléluia. Oh Jésus, merci.
Niko mtawala. Niko mtawala.
Merci pour ton salut, Père. Tu nous as libérés.
Naza lisusu mowumbu te. Naza mwana Nzambe. Naza mwana Nzambe.
Bwana iko katika maisha yako.
Kwa utawala wako.
Usimuogope mtu ambaye anaweza kuwa roho, ambaye anaweza kuwa mwili, lakini ogopa yule anaweza kuwa roho na mwili.
Bwana, wastahili Baba wa rehema, utukufu na milele
Yesu wastahili, wastahili heshima. Asubuhi ya leo tunakuinua, maana unatosha katika maisha yetu, maana wewe waenea.
wewe Baba, watosha Bwana kwa ajili ya maisha yetu.
Oh, dunia itatutia oga, haitatutia wasiwasi na mashaka, kwa maana ambaye tunakuwa naye ni mkubwa juu ya yote.
Tujalie neema Bwana, tuombe siku moja, siku moja tukuone Jehova, kuishi na wewe.
Yeye ni mkuu kushinda yote.
Dunia ya tabu, dunia ya magumu, ya shida Bwana.
Wastahili wewe Bwana. Mioyo yetu ni mbele zako asubuhi ya leo Kristo. Mioyo yetu nakuja kwako asubuhi ya leo, maana uko juu ya yote.
Oh Yesu,
Yesu wastahili.
Baba uko mwema kwangu,
Oh Kristo naene.
ndipo muda wangu Bwana,
Oh Yesu, nani aliye kama wewe Mungu mkubwa?
tujalie neema
Wastahili heshima, wastahili utukufu na mamlaka na uweza.
wewe Bwana wa kanisa,
Tu es celui qui était, tu es celui qui est et celui qui sera.
Bwana wa Baba, wewe ni rafiki yetu katika shida, katika vita,
Tu t'appelles Je suis. Notre Je suis, c'est toi, Seigneur.
wastahili wewe dunia hii. Tujalie neema Bwana.
Mioyo yetu twaleta mbele zako,
Alléluia.
Usiende mbali nasi Baba, usiende mbali nasi,
tutakase na utembee
Alléluia.
pamoja nasi Bwana, tunahitaji
nasi.
Alléluia.
Mioyo yetu twaleta mbele zako,
Ce matin, Seigneur.
tunakutumainia Baba,
tutakase na utembee
maisha yetu.
Alléluia, Bwana.
nasi. Mioyo yetu
Yesu,
twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
wewe yote ndani ya tunakuomba simama kwa ajili ya
Oh, mioyo yetu
usiende mbali nasi Baba, usiende mbali nasi Baba, usiende nasi Baba,
twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tunakuwa, ee Mungu, simama sisi wote wako, uwe karibu nasi Baba, tunakuita Jehova El Shaddai, Baba, tuko wako, tuongoze Baba,
Tutavua mapambo yetu, vitu
Oh, Yesu Bwana.
maana wewe
vyote vya thamani kwetu.
uko pamoja nasi, tembea
Toutes les choses de valeur,
Mioyo yetu
tuongoze Baba katika
les choses qui intimident nos yeux,
ndani ya dunia hii.
sont venues devant de toi. Nous les ôtons ce matin et nous apportons nos cœurs ce matin. Sanctifie nos cœurs ce matin. Sanctifie nos cœurs afin de marcher avec nous ce matin.
Tunaweza kujielekeza, hatutaweza, pasipo wewe tutaelewa, pasipo wewe hatutajua kama tunaweza kwenda, lakini Mungu utatuelekeza.
Oh Yesu.
Baba, tueleweshe, Yesu, tueleweshe Baba, tueleweshe Baba, tueleweshe, tueleweshe Baba, hatutaweza katika shida. E Bwana wa rehema, Yesu nakuomba Baba, usiende mbali nasi,
Oh Seigneur.
Unaweza kutusaidia Bwana, unaweza kutusaidia Jehova, unaweza kutuepusha na janga hili, lakini Mungu ndiye awezaye kutusaidia isipokuwa wewe Bwana.
Merci ce matin, Seigneur. Merci Seigneur.
Ee Mungu, tunaja mbele zako,
Wastahili Bwana.
tusaidie maisha yetu, waenea maisha yetu.
Wastahili heshima. Wastahili utukufu.
Hatujue tuende wapi, hatujue tufanye nini, lakini Mungu tunajua tuko mbele za uso wako, hatutaogopa katika shida, maana tunajua tuko na Baba.
Twaleta mioyo yetu mbele zako. Twaleta mioyo yetu mbele zako asubuhi ya leo. Maana wewe uko Mungu mkubwa. Maana wewe wastahili.
Wastahili Yesu, tena waenea.
Wastahili sifa.
Ah, Yesu,
Wastahili mamlaka. Wastahili utukufu Bwana. Mioyo yetu ni mbele zako.
uko pamoja nasi Bwana.
Sema na mioyo yetu Bwana.
Wewe uko nasi.
Sema na mioyo yetu asubuhi ya leo. Sema na mioyo yetu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Yale ambayo umeandaa kwa ajili ya mioyo yetu asubuhi ya leo.
Kristo Yesu. Utukuze
Sema nasi Kristo. Oh, parle avec ce peuple qui est devant de toi. Parle avec nous tous ce matin, Seigneur.
Uko mwema.
Oh, illumine nos cœurs par ta parole. Sonde-nous encore ce matin, Seigneur.
Yesu uko mwema sana.
Édifie-nous ce matin, Seigneur.
Pendo yako ni
Fortifie-nous ce matin, Seigneur. Corrige-nous ce matin, Seigneur.
Love
Oh, que ta parole régresse nos pas.
Upendo
Oh, que ta parole nous illumine ce matin. Oh, merci Jésus. Adorable c'est toi. Adorable. Bwana wa majeshi, Mungu mkubwa. Ce matin que nous voulons t'écouter, Seigneur. Nos cœurs sont prêts au devant de toi pour écouter ta parole encore ce matin. Le cœur de celui qui nous suit ce matin, Seigneur, est devant de toi ce matin. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nous allons écouter la parole de Dieu. Nous disons bienvenue au pasteur Jean-Paul Omba.
Taimba kidogo. Napenda hii nyimbo. Kila siku, kila saa, mwaminifu.
Oh Seigneur.
Haleluya.
Oh, Yesu,
Oh Seigneur.
Yesu kwa mwema.
Haleluya.
Oh Seigneur.
Yesu asante Baba. Kwa Mungu Mwokozi wangu yoyo.
Bwana, kila siku,
Tu es fidèle. À chaque instant, tu es fidèle. Tu es fidèle à chaque instant, Seigneur.
kila siku,
Kila siku, kila saa,
kila saa,
Haleluya. Tu es tellement fidèle, Seigneur.
Kila siku wewe mwaminifu.
kila saa,
Ta fidélité durera toujours, Éternel.
Kila siku wewe mwaminifu kwetu.
Yesu mwaminifu.
Ta fidélité durera toujours, Père.
Alléluia.
Wewe.
Alléluia.
kila siku,
Nous n'avons jamais connu un Dieu fidèle que toi, Seigneur.
À chaque instant, Seigneur.
Tu as toujours été fidèle à tes promesses, Éternel.
À chaque instant, tu es fidèle.
Tu as toujours été fidèle, Père. Alléluia.
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana,
Matendo yako
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana,
kila siku,
kila siku, kila saa, mwaminifu
kila saa, kila saa,
Tu restes fidèle.
Bwana,
Tu restes fidèle, Jésus.
kila siku, kila saa,
Tu es tellement fidèle, c'est toi qui jamais.
mwaminifu Bwana, kila
Oh, ta fidélité, ta fidélité dure jamais.
siku,
Oh, tellement que tu es fidèle.
kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Oh, Jésus, merci. Le Dieu fidèle à ses promesses, c'est toi, Seigneur. Tu as toujours été derrière ta parole, Elohim.
Alléluia.
Baba, katika jina la Yesu, shukrani yetu ni kubwa sababu ya uaminifu wako kwetu.
Il est fidèle. Il est fidèle.
Hatujawahi kuona Baba aliye mwaminifu kama wewe. Hata tunaweza kupitia wakati mgumu,
Watuambia kila siku msiogope.
Il est fidèle, ce Dieu.
Watuambia, je, mama anaweza kuacha mtoto wake aliyenyonyesha kifuani mwake?
Il est fidèle, mon Dieu.
Biblia inasema ndiyo, anaweza kumwacha. Lakini sababu ya uaminifu wako nasema mimi sitawaacha ninyi.
Huwezi kutuacha Bwana.
Oh, hallelujah.
Hata tunaweza kupitia wakati mgumu kwa siku ya leo, wewe ni mwaminifu kwetu Bwana, na uaminifu wako ni wa milele Mungu.
Huwezi ukatuacha sisi. Tellement fidèle. Tellement fidèle.
Twakushukuru sana asubuhi ya leo Bwana Yesu kwa neema hii tumeiona tena asubuhi ya leo.
Tu es tellement fidèle que ta fidélité règne à jamais. Alléluia, alléluia.
Tunaishi maisha ya kujiuliza maswali mengi kwa wakati huu,
Alléluia.
Mais toi, tu es fidèle.
lakini wewe ni mwaminifu kwa agano lako.
Quels que soient les questionnements, quel que soit beaucoup de questions que nous pouvons
Wewe hautalivunja agano lako ulifanya nasi Bwana.
Oh, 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 oh.
poser, mais toi, tu restes fidèle.
Shukrani ni kubwa mbele yako Mungu.
Toi, tu restes fidèle.
Hallelujah.
Shukrani ni kubwa mbele yako Yesu. Tuko mbele ya neno lako Bwana.
Alléluia.
Tunasogeza mioyo yetu kama udongo Mungu, yenye itapokea mbegu yenye itaanguka asubuhi ya leo.
Alléluia. Alléluia.
Bwana, andaa hii mioyo isiwe mioyo yenye kujaa mawe, isiwe mioyo yenye kujaa miiba, sababu miiba na mawe itasonga mbegu na mbegu haitazaa matunda. Ndiyo maana tunaomba e Roho Mtakatifu, andaa mioyo yote itasikiliza hili neno asubuhi ya leo. Ondoa miiba, ondoa mawe, kusudi hili neno ikae juu ya udongo mzuri Bwana, ili kesho izae matunda mazuri. Tunaamini Mungu ya kwamba uko nasi. Tunajiacha chini ya uongozi wako e Roho wa Kristo. Tuongoze, tuongee yale ulisema nasi Bwana, na tuna imani kabisa ya kwamba utasema, sababu mpaka sasa uko nasema Bwana.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa neema yake tumepata tena asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Kila siku Mungu ni mwaminifu kwetu.
Amen.
Nataka nikutie moyo wewe unayejiuliza maswali mengi hizi siku. Amini kwamba yeye aliyekwambia tuvuke ngambo hatakubali mawimbi ya kuzamishe.
Amen.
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 Hakusema twende tuzame baharini, alisema tuvuke ngambo.
Amen.
Amini kwamba huyu Yesu ni mwaminifu, utavuka ngambo.
Amen.
Amen.
Hata kama mawimbi na zoruba itakupiga, amini kwamba Yesu aliyekwambia tuvuke ngambo anaweza kufikisha ngambo na atatufikisha kabisa.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hatutaishia katika ulimwengu huu. Yeye aliyetuambia atakuja kutuchukua na atatufikisha kwenye bandari salama.
Hallelujah.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Huyu aliyesema anabaki nyuma ya neno lake, amini kwamba iko nyuma ya ile neno alikwambia wewe.
Yes.
Hata wewe unayenifuata, Yesu yuko nyuma ya neno lake. Ni mwaminifu kabisa huyu Yesu. Hawezi akadanganya. Na yeye hasemake uongo.
Amen.
Na yeye hana upendeleo. Yale alifanya kwa mwingine atakutendea na wewe.
Amen.
Amen.
Amini kwamba Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Tunashukuru sana Mungu kwa hii neema tumepata asubuhi ya leo, ili tupate kuwa mbele yenu kwa kusikiliza neno la Mungu. Wote wanaomsikiliza Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Na tunashukuru tena Pastor Rigobert, mchungaji na kiongozi wa kanisa la Etoile du Matin, kutupatia hii neema ya kusimama mbele yenu ili tuseme mausia ya Mungu kama vile Mungu alituamuru tuyaseme.
Amen.
Na tunashukuru pia jamaa yote na kuwa hapa na wale wote wanaotufuata, tunaamini ya kwamba Mungu atatubariki.
Amen.
Mungu hawezi akaseme bure. Ukisikia simba inanguruma, maana yake naona mzoga, na simba hawezi akangurume bure.
Yes. Amen.
Najua kwamba Baba aliyetupatia hili neno atasema na moyo wako.
Mm.
Tutasoma neno la Mungu bila kugawia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 17, Matthieu 17, na ile verse yake ya 5 peke yake. Mathayo sura yake ya 17 na ile verse yake ya 5 peke yake. Tutasoma kwa Swahili na kwa Français pia. Tunasoma Matthieu 17 verset 5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Amen.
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 Msikieni yeye.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Msikieni yeye.
Yeah.
Tasoma mu français. Matthieu 17:5. Nampenda Mungu sana kwa hili neno.
Matthieu 17, 5 inasema, comme il parlait encore, une nuée lumineuse les couvrit. Et voici une voix fit entendre de la nuée ces paroles. Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection.
Amen.
Écoutez-le.
Amen.
Amen.
Écoutez-le.
Le.
Écoutez-le.
Hallelujah.
Tusome Deutéronome. Deutéronome 18. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18. Tutasoma mstari, tutaanzia mstari wake wa 15. Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15, tutashuka mpaka kule wa 19. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, watenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe Musa, na nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Francais inasema pale mzuri. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikania kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayonena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, nitajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilonena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Amen.
Amen.
Tusome hapo français. Deutéronome chapitre 18 et le verset 15 na tunashuka. Chapitre 18 et verset 15. Biblia inasema hivi. L'Éternel ton Dieu te suscitera du milieu de toi, d'entre tes frères, un prophète comme moi. Vous l'écouterez. Il répondra ainsi à la demande que tu fis à l'Éternel, ton Dieu, à Horeb, le jour de l'assemblée, quand tu disais que je n'entende plus la voix de l'Éternel mon Dieu, et que je ne vois plus ce grand feu, afin de ne pas mourir. L'Éternel me dit, ce qu'ils ont dit est bien. Je leur susciterai du milieu de leurs frères un prophète comme toi. Je mettrai mes paroles dans sa bouche et il leur dira tout ce que je lui commanderai. Et si quelqu'un n'écoute pas mes paroles qu'il dira en mon nom, c'est moi qui lui en demanderai compte. Alléluia, tunaachia pa.
Amen.
Amen.
Si quelqu'un n'écoute pas mes paroles qu'il dira en mon nom, c'est moi qui lui en demanderai compte. Katika maneno haya tunayasoma hapa, nilitaka tuongee neno fupi. Inasema musikilize Yesu. Wewe unayenifuata, nataka uelekeze moyo wako mzuri kabisa kwa hili neno. Neno, kichwa ya neno nasema musikilize Yesu.
Amen.
Na hapa tulisoma Matthieu, ilikuwa moment yenye Yesu alikuwa ku montagne ya transfiguration. Na wakati alipanda na wale wa mitume watatu wako pale mlimani, Yesu akabadilika. Na Biblia inasema kwamba wingu jeupe ikawazunguka.
C'était la présence du Saint-Esprit. Ikawazunguka, na katika lile wingu pakatokea sauti. Ile sauti ikasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, mumusikilize yeye. Problème kubwa tuko nayo mkanisa leo, problème kubwa watumishi wa Mungu wako nayo, hawamsikilize Yesu. Na usipomsikiliza Yesu, Mungu anasema kule mbele ya kwamba nabii yeyote atakayosema maneno yenyewe mie sikumwambia, ule nabii atakufa. Mungu ndio anasema atakufa. Leo kunatokea manabii asema nisie, mie ndio Mungu alinituma, mie ndio Mungu aliniambia, mie ndio Mungu alisema. Nampenda Mungu sana, anasema wana wa Israeli wanamuuliza Mungu, sasa tutajuaje nabii mwenyewe wewe ulimtuma?
Amen.
Tutamjua kwa njia gani? Mungu anasema, Mungu akosake jibu. Akawaambia nabii mwenyewe atatokea, anasema maneno kwa jina langu, wala lile neno lisitokee, wala lile neno lisitimie. Huyu kiburi yake ndio limtuma.
Amen.
Yule nabii msimuogope, msimuogope. Leo kwa leo kuna watu wengi wanajiita manabii. Watu wengi wanatokea ni mapasteri. Watu wengi wanaanzisha makanisa. Acha nikwambie, kanisa linaanza juu ya jiwe la ufunuo.
Amen.
Kama haukupata ufunuo ya Bwana, usianze kanisa mpendwa.
Yes.
Kanisa linaanza juu ya jiwe la ufunuo. Yesu anamwambia Petro, sur cette pierre. C'est quelle pierre que Jésus parlait? C'est la pierre de la révélation. Parce que c'est Pierre qui a reçu la révélation.
Yes.
Jésus ne parlait pas de pierre. Jésus parlait de la pierre de la révélation.
Amen.
Il dit sur cette pierre, je bâtirai mon église. L'église est bâtie sur la pierre de la révélation. Si tu n'as pas eu la révélation de la part de Christ, ne commence pas l'église, parce que Christ ne sera pas dans cette église. C'est pas Christ qui parlera dans cette église. Dieu nous recommande ce matin, mon frère. Mungu anatuamuru asubuhi ya leo tumusikilize Yesu. Usipotaka kumusikiliza Yesu utaangamia. Na tutaona wengi siku zijazo tutawaelewa. Unasikia kama Mungu anasema kwa Malaki sura 3 mstari 18, vous verrez de nouveau la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Cette différence là tutaiona ndani ya maandiko. Kitu gani kinatutofautisha wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu? Si wote wanajiita watumishi ndio watumishi. Si wote wanajiita mapasta ndio wapasta. Si wote wanajiita manabii ndio wanabii. Kuna kitu kinatofautisha walio wa Mungu na wasio wa Mungu. Na hayo ndio tutaiona. Tutajiuliza namna gani? Kwa nini tumsikilize Yesu? Mungu hakusema bure msikilize Yesu. Mungu anajua juu ya nini aliongea hii maneno ya kwamba mumusikilize yeye. Kanisa la Etoile du Matin, mumusikilize Yesu.
Amen. Amen.
Wewe unayenisikiliza, msikilize Yesu. Usipomsikiliza Yesu, Mungu anasema wengi wataangamia, wataangamia kabisa. Mungu hawezi akaongea neno na iseme bure. Kwa nini Mungu alisema tumsikilize huyu Yesu? Anasema, anamwambia Musa, nitainua nabii katikati ya ndugu zao. Nitainua nabii. Na huyo nabii Mungu alikuwa anasema hapa ni Kristo. Tunajua kazi ya nabii ilikuwa nabii anaenda kukamata maneno kwa Mungu na analetea watu wake. Ndio ilikuwa kazi ya nabii, kwenda mbele ya Bwana Mungu anampatia maneno na ile maneno anaipelekea kundi la Mungu. Ndio ilikuwa kazi ya nabii. Sasa Mungu anaongea sema, nitasisimua nabii katikati yao, na huyo nabii atasema kwa jina langu. Huyo nabii atasema, ataongea kwa jina langu. Na huyo nabii banapomgusia hapa ni Kristo. Ndio maana wakati tulisoma Mathayo 17:5, Mungu anasema yeye ndio mumsikilize. Kwa nini tumsikilize Yesu? Juu ya nini tutamsikiliza Yesu? Mungu hakuongea bure, tumsikilize Kristo. Tusome ile Mathayo, Yohana, tusome Yohana sura 12. Yesu yeye peke analeta jibu. Kwa nini tumsikilize? Mungu hakusema bure msikilize Yesu. Anaongea vitu vyenye anajua. Yesu anasema nini? Yohana 12 mstari wake wa 49 mpaka 50.
Tutasoma polepole kabisa usikilize. Yohana 12 mstari wake 24 na 49 mpaka 50. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakavyonena na nitakayosema. Yesu ndiye anasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali yeye aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Anasema mimi sisemi vyenyewe vinatoka ndani yangu tu, ninasema yale Baba aliyenipeleka aliniagiza niseme. Ndio maana Mungu aliongea kwamba mumusikilize yeye, sababu Mungu alimpatia maagizo na ni yeye ana maagizo ya Mungu. Anasema ninasema yale Baba yangu aliyoniagiza, siyaseme kwa nafsi yangu tu. Kuna maagizo Baba alinipatia na yale ndio ninayasema. Yale ndio ninayasema. Na ndio maana Mungu akakamata kwa wakati wa Yesu, Mungu akamwambia Yesu, wewe ndio utaongea sasa. Yeye ndio nabii, sababu kuna neno alitosha kwa Baba na ile neno ndio anatuletea. Ndio maana Mungu alimwambia mumusikilize, hakukuja bure, nilimpakiza maneno, kuna maagizo niliweka ndani yake. Makanisa mengi sana haitaki kumsikiliza Mungu, na tutaona namna gani tutamsikiliza Kristo. Tunaona sababu gani Mungu aliongea mumsikilize Kristo. Sababu Kristo mwenyewe anasema yale mimi ninenayo niliyasikiliza kwa Baba yangu, ni yeye aliniagiza niyaseme, siyaseme kwa nafsi yangu peke yake, ni yeye aliniambia niongee haya maneno. Na ndio maana Kristo Mungu anamwambia, anasema nasi tumusikilize yeye. Yeye ndio nabii mkubwa Mungu alimtuma. Nabii hawezi akaongea maneno yake mwenyewe. Ndio maana Mungu alisema nabii mwenyewe mtamuona anasema neno, haiseme kwa jina langu. Ule nabii msimuogope.
Amen.
Yesu alihakikisha kwamba anaongea kwa jina la Mungu, sababu maagizo yote alituletea aliyatosha kwa Baba. Na ndio maana anasema siyaseme kwa nafsi yangu. Manabii wengi wanaongea kwa nafsi yao wenyewe. Hakuna neno la Mungu walisikia. Hakuna maagizo ya Mungu walisikia. Hakuna kitu walisikia kwa Mungu, lakini wanaongea sababu ya kiburi chao, wanaongea sababu walisikia waongee, wanaongea kwa nafsi yao wenyewe. Yesu hakuongea kwa nafsi yake mwenyewe, kuna maagizo Baba alimpatia. Na tutamsikiliza Yesu namna gani? Yesu anatuelekeza namna gani tutamsikiliza Yesu. Tusome Yohana 16:7 na ule mstari wa 13. Tusome polepole kwa namna gani tutamsikiliza Yesu. Yohana 16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yafaa nini mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo hatauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Tukuja 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Yesu anasema mimi sinene kwa nafsi yangu mwenyewe, sinene kwa shauri yangu mwenyewe. Kuna maneno nilisikia kwa Baba, Baba aliniagiza, ndio niko na yanena. Na Yesu naye anakabidhi Roho Mtakatifu. Ilikuwa transfer ya unabii, transfer. Mungu anamwambia Yesu, wewe ndio utaongea sasa. Yesu naana mbele yaende, anasema na mimi sitasema tena, lakini atakayesema kwa jina langu njoo huyo msaidizi. Anasema 13. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema yote atakayoyasikia atayasikia kwa nani?
Tuulize swali, huyo msaidizi atakapokuja, anasema hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atasema yote yenye atayasikia. Atayasikia kwa nani? Atayasikia kwa nani? Atayasikia kwa Kristo. Nataka nikwambie kwamba hautamsikiliza Kristo usipomsikiliza Roho Mtakatifu. Tunamsikia Kristo kupitia huyo msaidizi. Kama mtu hakujazwa Roho Mtakatifu, hawezi akamsikiliza Kristo. Kristo ndio anaongea hii maneno. Anasema huyo msaidizi atakapokuja hataongea kwa shauri yake mwenyewe, atabeba yaliyo yangu ndio atawapelekea nyinyi. Hapa Roho Mtakatifu ni nabii mkubwa, na anasema atawapatia, atawafunulia maneno yajayo, atawapatia maneno yajayo. Nataka nikwambie Etoile du Matin, hakuna kumsikiliza Yesu kwa wakati huu kama hatumsikie Roho Mtakatifu. Usipojazwa Roho Mtakatifu hautamsikiliza Kristo. Ewe nabii mwenzangu, ewe pastor mwenzangu, tafuta ujazwe Roho Mtakatifu. Yote unaweza ukaongea, kama hukujazwa Roho Mtakatifu haukumsikiliza Kristo, sababu maneno utatuambia ni maneno yatatoka ndani ya Kristo, na mwenyewe anatutoshea yale maneno ndani ya Kristo ni huyo Roho.
Yes.
Ni huyo Roho anasema atabeba yaliyo yangu ndio atawapelekea.
Amen.
Atabeba yaliyo yangu ndio atawaletea.
Amen.
Unapomsikiliza Roho Mtakatifu unamsikia Kristo. Niko naona kanisa inajaa maprobleme siku ya leo. Vita mkanisa, vita juu ya pesa, vita juu ya madaraka. Ile yote inaonyesha kwamba watu hawamsikilize Kristo. Watu hawamsikilize Kristo. Mtumishi mwenzangu na kusi nisikie kwa hii wakati. Hautamsikia Kristo kama haukujazwa Roho Mtakatifu. Tusome Yohana 14:26. Tuko tunasema namna gani tutamsikiliza Kristo, sababu Mungu alituambia tumsikilize yeye. Yohana 14:26. Biblia inasema hivi: yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anasema yeye atanitukuza mimi. Tuanzie pale yule. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu mimi Yesu na kuwapasha nyinyi. Roho Mtakatifu haongee kwa shauri yake mwenyewe. Roho Mtakatifu hukamata yaliyo ya Kristo, hukamata yaliyo ndani ya Kristo. Na nini iko ndani ya Kristo? Ni maagizo Baba alimpatia, na ndio Roho Mtakatifu ataibeba kama nabii mkubwa atatupatia na sisi. Sasa niko naogopa kuona kanisa za usiku. Hii ni kanisa ya usiku, hata haiko ya jioni. Inakuwa kanisa ya busiku.
Amen.
Juu ya busiku ndio ya shetani. Haiko tena kanisa ya, unajua jioni kungali nuru. Tuko kanisa ya busiku.
Yes.
Watu wanajidai mapasteur, watu wanajidai manabii, lakini unapoona mambo yanafanyika mkanisa, wewe peke unahakikisha kwamba Kristo haiko nasema mwi kanisa.
Oh, Jesus.
Haiko Kristo ndio iko naongea mwi kanisa. Nataka nikwambie mtumishi mwenzangu, tafuta Bwana maadamu angali anapatikana. Ndio maana nilikwambia Mungu anasema katika Malaki sura 3 mstari 18, anasema mtaona tofauti kati ya wenye kunitumikia na wenye wanitumikii mimi. Anasema mtaona, vous verrez de nouveau la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Qu'est-ce qui crée cette différence-là? C'est la présence du Saint-Esprit. Beaucoup se croient être serviteurs de Dieu, mais en réalité, ils ne le sont pas, parce qu'ils ne sont pas remplis du Saint-Esprit. Et c'est ça la différence que nous voyons. C'est ce qui crée la différence entre les serviteurs, c'est la présence du Saint-Esprit. Si tu n'es pas rempli du Saint-Esprit, je te l'avoue, tu n'écoutes pas Jésus. Parce que c'est le Saint-Esprit qui parle au nom de Jésus. C'est le Saint-Esprit qui prend ce qui est à Jésus et nous le révèle.
Amen.
Comment Toi, tu parles à ton peuple. Qu'est-ce que tu donnes à ton peuple? Qu'est-ce que tu donnes à tes brebis? Il faut écouter la parole de Jésus. Et on ne peut pas écouter la parole de Jésus sans le Saint-Esprit. Je veux te démontrer dans la parole de Dieu. Nataka nikuonyeshe ndani ya maandiko matakatifu. Naona watumishi wa Mungu walikuwa wakipapasa papasa, wakina Petro, wakina Yohana walikuwa wakipapasa papasa, lakini sikia maneno ya Mungu.
Ah,
Walipojazwa Roho Mtakatifu, Petro alipojazwa Roho Mtakatifu alisimama kwa ushujaa.
Yes. Amen.
Petro alisimama kwa ushujaa, akaongea maneno ya Mungu, akaongea, hakukuwa tena na woga. Huyo Petro mwenyewe alitishwa na mwanamke, anamwambia na wewe uko miongoni mwao. Petro akakimbia hata akamkana Yesu. Lakini sikia, Petro alipojazwa Roho Mtakatifu hakuogopa baraza ya makuhani. Petro hakuogopa hata wakuu.
amen.
Petro alisimama kwa ujasiri na waliongea sababu walijazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Na hakuna neno Petro aliyesema asipoyasikia kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu asante Baba. Yesu asante.
Hakuna neno Petro aliongea asipoyasikia kwa Roho Mtakatifu. Wewe unaongeaka nini?
Yo.
Mm.
Uko naambia watumishi wa Mungu nini?
Yesu. Amen.
Uko naambia kundi la Mungu nini? Je, unamsikia Kristo? Unamsikia Kristo? Watu wengi wanapenda madaraka. Na mimi nikuwe pastor, na mimi nikuwe evangelist, na mimi nikuwe ndio nakaa mavita wa bushenzi mkanisa. Hamumsikie Yesu.
Yes.
Hamumsikie Yesu. Mungemsikia Yesu, bule mavita mungekuwa mkanisa. Na wasii watumishi wa Etoile du Matin, na wasii wa Kristo wa Etoile du Matin, mutamani mujazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtakapojazwa Roho wa Mungu, mtamsikia Yesu.
Mm.
Watu wengi wanapenda wapate upako na wamtaki Roho Mtakatifu.
Ya.
Nous attristons le Saint-Esprit.
Yesu we.
Unapenda upate upako na hauna mwenye upako, na uishi kwa ushirika na mwenye upako. Inabidi kwanza tutafute ushirika na Roho Mtakatifu. Na hii ndio ilikuwa maombi ya Paulo.
Yes.
Kila siku anasema pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nanyi.
Amen. Amen.
Hakuomba bure Paulo ushirika wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Sifa kwako.
Sans la communion du Saint-Esprit, tu ne peux pas écouter Jésus.
Amen. Amen.
Tu ne peux pas écouter Jésus. Tous ceux qui ont écouté Jésus ont écouté la voix du Saint-Esprit.
Yes.
Si tu n'écoutes pas Jésus, c'est que tu ne peux pas écouter la voix du Saint-Esprit. Et comme tu n'écoutes pas la voix du Saint-Esprit, mon frère, ma soeur, tu n'es pas là pour écouter Jésus.
Ah, Yesu asante.
Kama uko nabii, uko naongea maneno yenyewe Roho Mtakatifu akukwambia, uko nayasema kwa nafsi yako mwenyewe.
Yesu asante.
Haiko Yesu ndiye uko nasema na watu wake. Na kanisa yenyewe watu wamsikie Yesu. Pastor nisikie. Kanisa yenyewe watu wamsikilize Yesu, watu wataangamia.
Hallelujah.
Mungu anasema yeye mwenyewe. Nabii mwenyewe ataongea maneno si kwa jina langu, ule nabii ataangamia.
Amen.
Mungu anasema atakufa. Atakufa. Tumsikilize Yesu wapendwa. Niko naona makanisa kunaanza kuwa mauchaguzi. Juu tuchague mtumishi, il faut tufanye élection. Qui vous a dit que l'élection se fait à l'église?
Amen.
Qui vous a dit ça? Soma maandiko. Kura ya kwanza ilifanyika na mitume ni wakati Roho Mtakatifu alikuwa hajajazwa kanisa.
Yesu we.
Walifanya, soma ile sura ya kwanza. Njoo walifanya kura kusudi wachague nani atamkomboa Yuda. Sababu hawakuenea tena tenashara wale tenashara. Wakasema nani ataremplacer Yuda? Njoo wakafanya Roho Mtakatifu, wakafanya kura. Bado Roho Mtakatifu hayakuja. Njoo wakafanya kura. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, kusoma ile Matendo sura ya pili, hakuna tena kwenye mitume walifanya kura. Soma Biblia yote utaona kura haikufanyika tena, walimsikiliza Yesu.
Mm. Amen.
Walimsikiliza Yesu. Njoo utaona, napenda ile Matendo ya Mitume 13. Wakakusanyika walimu, wakakusanyika manabii, wakakusanyika waevangeliste, wakakusanyika bapasteur, bote bakakusanyika.
Ndio.
Biblia inasema bakaingia mjene priere, bakaanza kuomba, bakaanza kuomba, tunakosa nani atamgomboa Yuda? Bakaanza kuomba, Roho Mtakatifu akasema, Kristo akasema katikati yao, nitengeeni Paulo na Barnaba. Wenzetu walikuwa mumaombi, walikuwa wanaomba. Watu wenyewe wanajazwa Roho Mtakatifu, hawafanye vitu sawasawa na akili zao. Tutapotea, nawaambia wapendwa, tusiongoze kanisa kwa hisia zetu. Tusiongoze kanisa sababu nilisikia nifanye hivi. Sikiliza Yesu mpendwa.
Amen.
Sikiliza Yesu.
Yesu namna gani wakati una cultiver communion na Saint-Esprit?
Amen. Amen.
Tafuta ushirika ya wewe na Roho Mtakatifu. Utapoteza watu wa Mungu, utapoteza kundi la Mungu, na wewe mwenyewe utapotea usipomsikiliza Yesu. Mungu anasema mtakufa. Mtakufa, mko wengi mtakufa. Mtakufa wengi. Hakuna mwingine tutamsikiliza pastor, tumsikilize Yesu. Tumsikilize Yesu. Maagizo Mungu ndiye anatuagiza. Mumsikilize yeye. Na yeye mwenyewe anasema wakati huyo msaidizi atakuja, mimi naenda zangu, nitawatumia huyo msaidizi. Iko avantage kwenu mie niende. Anasema yeye mwenyewe iko avantage kwenu, ni faida kwenu mimi niende, paske nisipoenda huyo msaidizi hatakuja, lakini nikienda atakuja. Na atakapokuja huyo msaidizi atawaongoza awatie kwenye kweli yote, sababu hatasema kwa nafsi yake mwenyewe, atatwaa yaliyo yangu ndio atawapasheni nyinyi.
Amen.
Atatwaa yaliyo yangu ndio atawapasha nyinyi.
Oh, cher Saint-Esprit.
Mpendwa, na kusihi asubuhi ya leo, kama ushaanza kanisa na hujajazwa Roho Mtakatifu, ambia watu wa Mungu, niacheni kwanza nitafute Mungu. Biko natafuta upako, banashindwa kutafuta mwenye anapanaka upako. Batu biko natafuta renommée mkanisa, na niko nashangaa. We pasteur mwenye uko natafuta renommée ya kanisa yako, tafuta Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu, ukicultive communion yako na Saint-Esprit, renommée ya kanisa, na usitafute kanisa ijae pasipo Roho Mtakatifu. Tumsikilize Yesu wapendwa.
Yeah.
Tuache kutafuta vitu sawasawa na akili zetu. Unajua hauwezi kuwa medecin na ukiingia mformation ya kimunganga. Comme medecin iko wa maana sana mu hospitali, ndio vile watu wa kiroho wako wa maana mkanisa. Tuache kutia batu sawasawa na akili zetu, tutapoteza kundi ya Mungu wapendwa. Tumusikilize Yesu, tufate mfano ya wenzetu. Mbele wachague mitume walifanya maombi, walifanya jeûne et prière. Ils priaient, ils priaient et le Saint-Esprit, Jésus a parlé à travers le Saint-Esprit.
Oh Seigneur.
Jésus a parlé. Na ukisoma Waebrania 1:2. Waebrania 1:2.
Oh Seigneur.
Waebrania 1:2 inasema nini? Mwisho wa siku hizi amesema nasi na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Baba iko nasema nasi katika mwana, katika mwana, na mwana anatuambia mimi naenda, lakini nawachia msaidizi. Kanisa la Etoile du Matin, watumishi wenzangu mnanifuata, Wakristo wapendwa, hii wakati haiko wakati ya kulala usingizi. Tutafute tujazwe Roho Mtakatifu. Nos amis ont parlé parce qu'il était rempli du Saint-Esprit.
Yes.
Soma Biblia au nikusomee maandiko utasikia wewe mwenyewe. Wenzetu hawakuongea tu vya kuongea. Ils ont été remplis de l'Esprit. Ils ont été remplis de l'Esprit. Tutafute kujazwa Roho Mtakatifu. Tusipojazwa Roho Mtakatifu tutafanya vitu vya Mungu kimwili. Na vyenyewe vinafanyika kimwili, Yesu haiko. Haiko Yesu ndio mko mnamsikiliza. Batu mingi biko wanasikia bachungaji bakimwili, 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 habamsikiake Yesu, banaongea tu vitu yabo sawa sawa na nafsi zao. Habana muda ya kucultiver communion na Saint-Esprit. Habana muda, hawakujazwa Roho Mtakatifu. Unakutana mtu kwa mkanisa, anaongoza kanisa, hana Roho Mtakatifu, hayabatiziwaka hata kiroho, hayajazwa Roho Mtakatifu. Maana mwili na damu ndio mnaweka kwa madhabahu. Mungu anamsikiliza nani kule madhabahu? Parce que yeye ndio yuko censé kwenda kukamata maneno ya Mungu na kutuletea kama nabii wa Mungu. Tuko tunamsikiliza nani? Kama hana communion na Saint-Esprit, kama hakujazwa Roho Mtakatifu, vyenyewe kuna bambia ni nabii ya uongo. Nabii ya uongo. Na Mungu anasema wengi watakufa. Wenzetu wakufanya vitu, kila kitu. Petro anasema fazi moja, ilitupendeza sisi na Roho pia.
Yes.
Ilitupendeza sisi na Roho pia. Tutafute sana kanisa la Etoile du Matin na wasii sana, tutafute tujazwe Roho Mtakatifu.
Oh, Esprit de Dieu. L'esprit d'intelligence.
Huyo Roho kama haiko mu Etoile du Matin, tutafanya vitu kwa hali ya kimwili.
Yesu.
Kesho msishangae mtaona vita.
Yesu asante.
Msishangae mtaona vita tena ya ajabu kama hamtaki kujazwa Roho Mtakatifu. Nakuja kama nabii wa Bwana ni waaverti. Msipojazwa Roho Mtakatifu mtaona vita. Na watu msiowazia ndio mtawaona watainua vita.
Tutamani sana tujaze Roho Mtakatifu. Tutamani sana tucultive communion na Saint-Esprit, sababu tunasikia Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Usiwazie Yesu atakuja kwa masikio yako. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu, unamsikia Yesu. Kwa sababu Yesu anasema atatoa yaliyo yangu. Yaliyo yangu ndio atawapasheni nyinyi. Atatoa yaliyo yangu. Wewe unasikiaka nani? Nataka nikuulize kwa kumaliza. Unasikilizaka nani? Kama umsikie Roho Mtakatifu, nataka nikwambie haumsikilizake Yesu. Sababu Yesu husema nasi kupitia Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema c'est poussé par l'Esprit de Dieu que les hommes ont parlé. C'est poussé par l'Esprit de Dieu que les hommes ont parlé. C'est poussé par l'Esprit de Dieu. Wewe unasikiaka nani? Ndio unaona watu wanafika kanisa, nilipenda tufanye hivi, nilipenda tufanye hivi. Ulisikia Yesu? Ulisikia Yesu? Ulisikia Yesu? Unasikilizaka nani? Soko unaongoza kundi ya Bwana, unasikiaka nani? Sasa uko na tabiri mkanisa, unasikiaka nani? Mungu anasema mtakufa. Mtakufa wengi. Nataka nikwambie tena, mtakufa wengi msipomsikiliza Yesu. Wengi sana. Mungu atutie moyo na Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Tumsikilize Yesu. Tutakapomsikiliza huyo Roho, tutamsikiliza Yesu. Matendo ya Mitume 4:25. 25 nasema, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi. Ulinena kwa Roho Mtakatifu. Manake maneno Daudi alinena haikukuwa Daudi, ni Roho Mtakatifu alinena ndani ya kinywa cha Daudi.
Oh Seigneur.
Roho Mtakatifu. Na wakati huu kama Roho Mtakatifu aongee na sisi, hatumsikilizake Yesu. Kama Roho Mtakatifu haiko nasema na sisi, hatuko namsikiliza Yesu. Na Biblia inasema mwenye atakataa kumsikiliza nabii mwenye Mungu ameinua katikati yetu, watakufa.
Vraiment.
Kumbukumbu la Torati, watakufa. Nataka nikwambie hii wakati haiko wakati wa kubakia mitungi mitupu. Tukubali Mungu atujaze mvinyo mzuri.
Amen. Amen.
Tukubali Mungu atujaze mvinyo mzuri. Ndio maana kwa fête ya kule karamu ya Kana, Yesu anawaambia mwende mujaze kwanza mitungi na maji.
Yeah.
Wakaenda wakajaza. Maria akawaambia msikilize vyote vyenye atabaambia. Tusikilize vyenye Yesu akatuambia. Kama tunataka mitungi ijae mvinyo mzuri, tusikilize ule Yesu. Maria akawaambia yoyote atakaloliwaambia muifanye.
Amen.
Yoyote atakaloliwaambia mulifanye. Walikuwa waisha kuwa préparé, na sisi tuko préparé leo. Kila kitu Yesu atatuambia tufanye. Wakaenda akawaambia mjaze mitungi, wakajaza. Yesu akakuja akabariki, mvinyo mzuri ikatoka. Na mpenda ule ordonnateur wa ile karamu. Anasema Bwana, mtu anapanaka kwanza yenyewe mzuri, watu wanakunya, ndio wanakunya vya mubaya. Ulituacha tulewe kwanza na vya mubaya, ndio tuletee mvinyo mzuri. Wapendwa, tusibakie mitungi mitupu mkanisa. Kama uko mtungi mtupu, hautamsikia Yesu.
Amen.
Watumishi wenzangu, tutamani Mungu atujaze mvinyo mzuri. Mungu atujaze mvinyo mzuri. Sababu tuko manabii wa Mungu. Sisi watumishi tuko manabii wa Mungu katikati ya kundi la Bwana. Inabidi tumsikilize Mungu, ndio tupatie watu wa Mungu ile neno tusikiliza kwa Mungu. Na kama hatumsikilize Roho Mtakatifu, hatumsikilize Mungu. Kama tunasikia akili za watu, kama tunasikia maneno za watu, kama tunasikia maneno ya wengine, hatumsikilize Mungu. Acha kusikia vya bengine, sikiliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Sikiliza Roho Mtakatifu. Mungu atujalie neema. Kanisa la Etoile du Matin, Mungu atujalie neema. Tuwe na muda ya kucultiver communion na Saint-Esprit, tumusikilize Roho Mtakatifu kusudi tumusikilize Yesu. Mungu abariki neno. Na abariki unayesikia na wewe unayemfuata. Amen.
Amen. Oh, tujae tena. Oh, Ushuke tena. Roho,
Ushuke tena.
Roho, ushuke kwetu. Roho,
Ushuke tena.
kama siku.
Ambia Mungu akujaze Roho wake. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa kila maisha tunaweza tukafanya, tuko na besoin ya Roho Mtakatifu. On ne peut rien faire sans Saint-Esprit.
Tusaidie Bwana, tukusikie wewe Bwana, tukusikie peke yako.
Nous ne pouvons rien faire sans le Saint-Esprit.
Haleluya.
Oh, Jésus nous a dit, il est avantageux pour nous qu'il parte parce que le Saint-Esprit viendra. Si lui ne part pas, le Saint-Esprit ne viendra pas. C'est lui qui nous conduira. C'est lui qui nous guidera. C'est seulement le Saint-Esprit qui peut conduire le peuple de Dieu. Sans le Saint-Esprit, impossible que le peuple avance. Pasipo Roho Mtakatifu ni vigumu tuendelee. Pasipo Roho Mtakatifu ni vigumu uendelee katika mambo ya Mungu, maana Roho anamwakilisha Kristo na Kristo humwakilisha Bwana, anamwakilisha Baba. Twahitaji sana Roho Mtakatifu. Jikaze umsikilize Roho. Ambia Kristo, nahitaji kumsikiliza Roho. Kila siku nahitaji Roho wako Mtakatifu. C'est lui qui glorifie Jésus. Le Saint-Esprit glorifie Jésus. Twahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa la jioni, twahitaji Roho Mtakatifu. Mkristo mwenzangu, wahitaji sana Roho Mtakatifu, maana pasipo Roho hatufai, pasipo Roho hatuendi wapi, tutabakia hapa hapa.
Yesu we, tujalie neema Bwana.
Ambia Kristo,
Haleluya, sifa kwako.
ambia Baba, nahitaji sana Roho wako.
Tujalie neema, tujalie Roho Mtakatifu.
Roho wako akae ndani yangu, aniongoze katika maisha yangu, katika mambo yote nayoifanya hapa duniani.
Roho atumike, Roho afanye kazi.
Ambia Kristo, nahitaji Roho wako akae ndani yangu kila siku.
Maisha Yesu uko mwema. Acha Roho Mtakatifu tumike ndani yetu.
Oh, Roho wa Bwana, twahitaji sana Roho wa Bwana, twahitaji Roho wa Bwana aongoze maisha yetu. Oh, Roho wa Bwana aongoze maisha yetu. Ambia Kristo, nahitaji Roho wako. Oh, Yesu we, Yesu we.
Huduma yangu,
Pasipo Roho hakuna huduma. Sans esprit, il n'y a pas de ministère. Aucun ministère sans le Saint-Esprit. Nous avons vraiment besoin du Saint-Esprit. Nous devons être remplis du Saint-Esprit.
oh hifadhi,
Oh Dieu Seigneur, j'ai besoin du Saint-Esprit. Alléluia, alléluia, alléluia.
Maisha yangu,
Oh Saint-Esprit, cher Saint-Esprit.
ongoza,
ongoza huduma yangu.
oh Bwana hifadhi,
Hifadhi maisha yangu,
ambia ongoze roho,
ongoza huduma yangu.
hifadhi
Hifadhi maisha yangu,
maisha yangu, huduma yangu,
ongoza huduma yangu.
oh hifadhi
Hifadhi maisha yangu,
Oh cher Saint-Esprit,
watoto wangu Baba,
besoin de toi dans cette église. Oh, dans l'église corps du Christ, nous avons vraiment besoin de toi, cher Saint-Esprit.
uwe karibu nami,
Sans toi, nous ne valons rien. Nous n'irons nulle part sans toi, cher Saint-Esprit.
ukae ndani yangu siku zote, uwe karibu,
Jésus nous a dit, il est avantageux pour nous que tu sois béni. Oh, cher Saint-Esprit.
ukae ndani yangu siku, mwambie we karibu.
C'est toi qui nous conduiras dans la vérité, la vérité de Dieu. Oh Seigneur.
Oh,
ukae ndani yangu siku
Oh,
wakati
zote.
la vérité nous rendra libres.
tunapoimba
Et la vérité vient de toi, cher
tuna
Nous.
Uwe karibu, uwe karibu nami.
Demeure à nous. Demeure à nous, cher Saint-Esprit. Ah, ambia Bwana uinuliwe.
Ukae ndani yangu siku zote.
Roho wa Kristo,
Asante Yesu.
baki ndani yetu kila siku. Tutakuhitaji kila siku, Roho wa Bwana, tuongozaye kwenye kweli yote.
Yeah.
Roho wa Kristo, tutakuhitaji. Oh, ukiwa ndani yetu tutamsikiliza Kristo. Ukiwa ndani yetu tutamsikiliza Baba. Uwe ndani yetu ili tumsikilize Kristo. Oh, tutakuhitaji sana Roho kila siku, kae ndani yetu, kae ndani yetu Bwana. Wewe ndiye nabii mkubwa ambaye unakuwa ndani yetu. Haleluya. Asante kwa neno la leo. Asante kwa maana uko Mungu mkubwa. Asante kwa maana utafanya makuu katika maisha yetu. Kwa jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Disons merci pour le message de ce matin. Nous avons besoin du Saint-Esprit. Dans notre ministère ici-bas pour écouter Jésus, nous avons vraiment besoin du Saint-Esprit. Tunahitaji sana Roho wa Bwana ili tumsikilize Kristo.
Yeah.
Kama hatuna Roho hatuwezi kumsikiliza Kristo. Na maneno ya Kristo yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa Baba. Bwana tusaidie Mkristo mwenzangu kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie Mkristo mwenzangu kuwa na Roho ndani yako, maana ukikuwa na Roho mambo yote yataongozwa sawa sawa. Merci pour le message. Mungu akubariki Pasteur Jean-Paul.
Yo.
Et que Dieu t'utilise encore puissamment. Tunasema asante kwa wote ambao wametufuata kwa chaîne yetu ya YouTube na kwa chaîne yetu ya Facebook, Eglise Etoile du Matin Goma. Mungu akubariki na akutendee mema kila siku kwa jina la Kristo Yesu.
Yeah.
Neema ya Bwana iwe nawe, pendo la Mungu Baba na ushirika wa ule Roho Mtakatifu kila siku uwe na wewe kwa jina la Kristo Yesu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Amen.